Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV, leo hii tuko ndani ya viunga vya shule ya msingi Kabuku mjini. Lengo hasa la kuja hapa ni kuja kujionea namna ambavyo walimu wakuu wa kata ya Kabuku mjini wanavyojengewa uwezo kuhusiana na mfumo mzima wa squash. Karibuni sana tuende tukajionee. Namna ya uwezeshaji wa mfumo huo ni kwa kutumia mfumo maalum ulioandaliwa unaoitwa Microsoft Team. Kwa kutumia Microsoft Team basi tutapata kuwezeshwa kutoka mbali, lakini kwa kupitia vifaa tulivyokuwa navyo vya TEHAMA basi tutaweza kupata mafunzo hayo live kupitia viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini. Karibuni sana tuende tukajionee.
Hapo viongozi.
Sawa.
Hapo unaweza ukajaza 00 kwa kutumia format ile ile ya cheki namba. Kwa mfano tunamsajili labda Juma Rashidi, huyu ni male. Tuangalie wote kama itakubali, lakini namba ya simu lazima iwe kwenye format hii.
Format ya namba ya simu.
Chagua ambao ni volunteering, hususan kwa sekondari ndio wengi. Sehemu ya cheki namba andika 00. Sawa viongozi?
Na kwa private.
Swali
Kwa private na
kwa private.
Hivyo hivyo.
kwa private mnawalipa kwa kutumia cheki namba au ni account tu? Baba,
Private.
private pia unaweza ukatumia 00 kwa sababu cheki namba inamtambulisha mtu aliyoko serikalini. Japo pale tulisahau kuuliza hilo swali, lakini kwa sababu ni private unaweza pia ukatumia 00. Cheki namba inamtambulisha mtumishi ambaye yupo serikalini. Sio itakuwa imekaa vizuri? Sasa baada ya kujaza academic staffs, kuna hawa nani academic staff, na yenyewe tukiangalia table yake, tufungue nani academic staff.
Nani academic staff? Tayari eh?
Nani academic staff, na yenyewe ukifungua fomu ambaye anahudhuria mafunzo ndio hii staff attending insert, kwamba hapo ni mtu ambaye ametoka kwenda kwenye mafunzo, lakini haya ni yale mafunzo ya kuanzia miezi mitatu au mwezi ama siku. Kwa hiyo mtu anahudhuria mafunzo ya siku ngapi, ili kama wakaguzi wanakuja unaweza ukaeleza kwamba bwana, mmekuja leo lakini kuna mtu ametoka jana ameenda mafunzo ya siku 3 au siku 2. Tuifungue hiyo fomu pia.
Sasa ifunguliwe fomu ya staff attending.
Sasa fomu ya watumishi ambao wapo kwenye mafunzo ya muda mfupi yenyewe ni hii hapo. Ukiwa umeshajaza staff wako kule, ukija hapa anakuja majina tu, staff name. Kama umesha CP ameshajaza walimu wote, kwa hiyo anachagua tu staff gani ambaye yupo kwenye mafunzo.
Na ni mafunzo ya aina gani? Kwanza huyu ni nafasi yake hapo shuleni ni nani? Ni class teacher, subject teacher au nani? Hizi haya responsibilities tayari wameshajaza wao, hajazi CP. Sawa?
Sawa.
Haya majukumu wameshajaza wao, hajazi CP. Baada ya hapo training aliyoenda utaandika. Kwa training aliyoenda au mafunzo aliyoenda utafanya kujaza wewe, ni mafunzo gani ameenda na yameanza lini, ataisha lini. Kwenye kuishi status of completion hapo tunaona ni not completed na completed. Kwa hiyo utachagua status kama bado yanaendelea au yamesha kamilika. Ukimaliza na yenyewe una save. Ukisha save utabonyeza tu menu ya staff, itakurudisha tena kwenye dashboard ya staff. Wote tayari tusharudi kwenye dashboard ya staff.
Nikiripoti kutoka viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV.